Nataka kupinga hii impeachment ya Riggy G kwa sababu impeachment ya Riggy G hiyo sio first priority kwa Wakenya. Kitu ya kwanza, Wakenya wanaumia bana. Kuna watoto university sasa wameweka bei yenye hata mzazi hawezi weza. Wangeleta hizo tu participate. Lakini kutuletea hapa Gachagua ambaye hata wangeongea tu huko na Ruto wamalizane, Ruto amlipe pesa yake yenye aliweka kwa hii serikali, atoke tu kwa roho safi.
Wamalizane.
Lakini analeta kwa wananchi motion zenye hazijaenda shule. Mimi kitu ya kwanza nitataka kusema, ukiimpeach Gachagua, wewe mtu kama Bungoma, kesho yake utapata nini after Gachagua ameenda?
Utapata nini?
In fact, Gachagua akienda tutakuwa na van der Waals force kati ya speaker na president. Na speaker ndiye atakuwa wa nini next culprit kwenda nyumbani. Kwa sababu mimi am not a prophet. So wewe mtu wa Bungoma, ukitaka kutetea mtoto wetu Moses Masika Wetangula, lazima upige no, ndio utakuwa una stranded. Wetangula wanamtumia na ndio unaona finance bill. Ngoja, finance bill walimtumia mbaya, na ndio unaona wakampaka matope. Sasa hatutakubali saa hii Wetangula afanye.